God bless. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kote uliko, kote unaponisikia. Niko hapa leo kwa saa mwingine na saa nyingine tena, nataka kuongea na wewe kitu kimoja kinachoitwa udhihirisho au manifestation. Manifestation pengine sio kitu kigeni ukisikia watu wanakuwa wamekuwa kikiongelea sana, but niko hapa leo kuongelea manifestation kwenye upande wa Ukristo, sana sana tabia kwenye Ukristo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini mtu yoyote ambaye atafuata principles za Biblia anaweza akatokewa na hichi kitu cha manifestation. Manifestation ni Kiingereza, Kiswahili ni udhihirisho. Maana yake ni uwezo wa kukitoa kitu kwenye ulimwengu wa pasipoonekana kuleta panapoonekana. Hii saa unayoiona, hii saa, the smartwatch, hii saa kabla haijaja kwenye ulimwengu huu na kuvaliwa na sisi binadamu au watu, kuna mtu mmoja alikuwa nayo kwenye mawazo yake. Sijui kama unanielewa. Alikuwa nayo kwenye mawazo, aliwaza chochote unachokiona hichi ni nyumba imejengwa. Hiyo ramani kabla haijaja kwenye ulimwengu wa mwili ilikuwepo ndani ya wazo. So kitendo cha kutoa kitu sehemu kwenye wazo au kwenye mawazo, kwenye ulimwengu usioonekana. So action ya kuitoa kwenye ulimwengu usioonekana kuleta kwenye ulimwengu unaonekana tunaita manifestation au dhihirisho. Usicomplicate. Manifestation ni kiufupi kwamba ni namna au uwezo, ni nguvu ya kutoa kitu pasipoonekana kukileta panapoonekana. So unakuta mtu ana mawazo mengi, biashara, elimu, kwamba anawaza na yaani tukianza kuchunguza miradi ambayo ipo kwenye mawazo ya watu wengi ni miradi mingi. Kuna watu wana mawazo kuliko serikali. Kuna mtu kumbe kwenye mawazo ana shule mpaka tano kazijenga kwenye akili yake. Sasa ni namna gani unaweza ukaitoa shule ulioijenga kule kuileta huku ikaonekana ikashikika? Hiyo ndio tunaita manifestation au dhihirisho, namna, nguvu, uwezo wa kuhamisha vile vya rohoni kuleta mwilini. Hii ni series yetu mpya ya manifestation na nitafundisha topic, nadhani nitakuwa kama sikosei topic 7. So hii ni part 1, itakuwa ni fupi kama dakika 5, but inayofuata nadhani itakuwa ndefu zaidi. So hii inakupa introduction ili uelewe what is manifestation. Udhihirisho kwa ufupi ni namna ya kudhihirisha. Kwa hiyo ukisema, nataka nikutolee mfano mwepesi ili nielewe kwa wepesi kwamba sasa hivi uko Dar es Salaam, ukawaza kesho asubuhi nitaenda Kariakoo, nitanunua gauni au suruali nyekundu, alafu nitarudi nyumbani. Kwenye ulimwengu wa mawazo, ulimwengu wa roho, tayari umeshanunua suruali. So kitendo cha wewe kutoka kwenda Kariakoo kesho ukanunua suruali nyekundu ni kitu ambacho umekihamisha kutoka pasipoonekana kukileta panapoonekana. Kwa ufupi hapo unakuwa umefanya kitu kinachoitwa manifestation. So watu wengi wanashindwa kumanifest vitu vikubwa ni kwa sababu wanashindwa kuelewa manifestation ya vitu vidogo vidogo. So ukianza kuweka kutambua, tunasema in the realm of the spirit, ulimwengu wa roho, vitu vinaweza kutokea au vinaweza kuwa kwa ukubwa endapo utavitambua vikiwa kwa udogo. Huwezi ukaanza kuona malaika mwenye mabawa kama hujaanza kumtambua malaika ambaye hana mabawa. Kwenye kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 9 kwamba do not forget to entertain strangers, msisahau kuwakaribisha wageni, maana wengine wamewafadhili malaika pasipo kujua. So huwezi ukaanza kumanifest hela nyingi kama haujaweza kutambua manifestation kwamba kumbe kwenda Kariakoo na kununua kitu ambacho ulikipanga jana ni manifestation. Sasa hivi pengine mtu hujala usiku, so unawaza kwenye akili yako tayari ushapika wali, samaki. So kitendo cha wewe kwenda dukani kununua vile vitu kuleta kuja kupika nyumbani kwako. So mtu anapoona chakula kimeiva hajui kumbe tangia mchana ulikuwa unajua usiku utakula wali samaki. So tangia mchana ulipika wali samaki kichwani mwako, lakini imemanifest usiku, umeileta duniani. So unaelewa kwamba kumbe mtu ambaye anahamisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili sio jukumu la Mungu tena, ni jukumu lako. So Mungu hatashuka kuja kukupikia ili adhihirishe. So hivyo hivyo kwenye pesa wenyewe uaga Mungu anakuweka ulimwengu wa roho. So kuna techniques au principles ambazo wewe sasa ukifundishwa unaweza ukazihamisha kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. So mtu wa Mungu, chochote ambacho unakiwaza sasa hivi na ukakiimplement baadaye, umefanya kitu kinachoitwa manifestation, umedhihirisha. So kwenye Ukristo, mtu ambaye alikuwa mkubwa sana kwenye ulimwengu wa manifestation anaitwa Maria Woodworth Etter.
Maria Woodworth Etter, huyu mama alikuwa ni hatari sana. Maria Woodworth Etter alikuwa na uwezo wa kufanya manifestation kubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kukaa chumbani kwake akafanya manifestation, akatoka chumba kizima kuna dhahabu na akauza na akapata hela. Vipo. So tukifika huko mbeleni nitaelezea vizuri how to manifest big things, jinsi gani ya kumanifest vitu vikubwa. Kuna principles, kuna kanuni za kuweza kumanifest hela, ndoa, biashara, familia. Zipo kanuni. Stay tuned, subscribe kwenye channel yetu na part 2 inakuja very soon. Comment zitakapokuwa nyingi, like zitakapokuwa nyingi, subscribers zitakapokuwa wengi, ndivyo mtanishawishi niweze kulifundisha hili somo kwa deep na kwa undani zaidi. Mungu akubariki sana. Na Prophet Nathan Assaph. Until next time, shalom.